Bilioni 1 ya Kericho County kuunganisha stima kwenu. Kwa hivyo tutakubaliana na wabunge hawa, seneta wenu, gavana wenu, hawa wabunge, tutakubaliana ni kijiji gani haina stima, ndio tupeleke stima, tuweke mwangaza, tufukuze shetani. Si mmesikia shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke stima ndio shetani hame, awache kutusumbua. Ama mnasemaje Kericho? Tumekubaliana? Vile vile mimi niko hapa kwa shughuli zenu. Mimi naenda pia kuanzisha zile barabara tulikubaliana hapa Kericho Town. Tunataka hiyo Kericho Town ikae kama city, na nilisimama hapa na nikawaambia Kericho Town hakuna ardhi ya kupanua hiyo town. Sasa mimi nataka niwatangazie, nimemaliza mambo ya program ya shamba ya expansion ya Kericho Town. Eka 600 ya kwanza imepatikana, eka 1,000 ingine iko njiani, na mimi nataka tufanye planning ya Kericho Town, tujenge city ambaye itatambulika kwamba hii ni dunia ya Kericho. Nyinyi mko tayari? Tukiwapatia shamba kule town mtajenga vizuri, na tutaweka mpango mzuri. Mimi nawashukuru wa MCAs pamoja na governor, sasa wako na program ya kuapprove ile planning tumeweka ya city ya Kericho, na nitarudi hapa ndani ya miezi 2 kuja kupatiana title deeds, ndio watu waanze kujenga Kericho Town mpya. Nyinyi mko tayari? Na tukijenga Kericho Town mpya, tuko na airport yetu hapa. Hiyo airport nimekubali vile mliniuliza ya kwamba tuweke badala ya kuwa airstrip ya matope tuweke airport kabisa kamili. Kuna watu waliniambia pale mnataka kwenda, ati mnataka kwenda ng'ambo, kwani mnataka kuhama, eh? Mnataka kwenda wapi? Ati wapi? Kazi. Oh, ala, kumbe mmejua iko ile export of labor. Muko na habari? Huyu waziri wangu amewaeleza, huyu Bore hapa. Muko tayari? Ati kuna wangwana wanasema ati mimi nisipange, ati nyinyi muende mfanye kazi ng'ambo. Siwe mtu wako na wazimu. Sika, mahali kazi itapatikana si mtafanya? Si tulikubaliana kazi ni kazi. Kwa hivyo mimi napanga kazi ya digital jobs, mimi napanga kazi ya affordable housing, mimi napanga kazi ya export of labor. Hiyo kazi yote ikipatikana mahali umekutana naye, nyoroshana na hiyo kazi. Tumekuelewana? Na vile vile mimi naenda kwa sababu naona nyinyi ni watu wa kusafiri. Mnasema mnataka airport, mnasema mnataka city, mnasema mko kwa mpango ya export of labor. Sasa nimesema ili ndio msisumbuke, tuweke passport center hapa Kericho Town, ndio kila ule mtu anataka kusafiri, ule mtu anataka kusafiri si aende atafute passport hapa Kericho. Hakuna haja ya kwenda Nairobi, ndio safari yenu ikuwe fupi, ama namna gani? Mko tayari kwa hiyo mpango? Mimi naenda kufungua passport office Kericho Town leo, ndio wale ambao mnataka kusafiri mkutane na passport hapa nyumbani. Tumekubaliana watu wa Kericho, tumekubaliana. So hivyo airport yenu tumepata ardhi na tunataka kushukuru wale wametusaidia hiyo ardhi, ndio tuweze kupanua airport na tujenge airport mzuri, ndio muweze kusafiri na tuweze kurahisisha mambo ya uchukuzi hapa Kericho na Kenya mzima. Kwa hivyo watu wa Kericho, mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo mpango yote tumefanya, na vile vile mimi nataka niwashukuru nyinyi, ni wangwana wazuri sana, mmetusaidia kuzalisha chakula Kenya. Kericho County ni kati ya kaunti ambayo wanazalisha chakula ya kutosha mpaka mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mbolea, mimi nataka niwahakikishie, mbolea hapa lazima ipatikane kila mahali. Nimeweka mpango ya kutosha, nimemwambia waziri, nimeambia huyu Rono ambaye ni PS wetu na ni mtu ya hapa Kericho, nimemwambia.